Kwa miaka mingi, ndoto ya elimu ya bure inasalia kuwa ndoto tu kwa baadhi ya wanafunzi nchini. Katika shule nyingi hapa nchini, wanafunzi wakitozwa ada za mitihani na pia wengine wakitozwa ada za masomo ya ziada, swala pia la lishe shuleni likisalia kuwa changamoto kwa wanafunzi wengi nchini. Katika shule ya msingi ya Kivai iliyo katika kaunti ya Makueni, tunakutana naye mwanafunzi Bahati Makau aliyetoka nyumbani bila cha kutia mdomoni, akiwa hana matumaini ya kupata chakula nyumbani atakaporejea.
The community is actually very needy and most of the people are living below the poverty level, and it is touching to us teachers because you come to school, you want to teach, and by 11 some of the children are sleeping because they did not take anything overnight. So
Awali, Bahati alikuwa ametumwa nyumbani kwa kukosa shilingi 30 zinazohitajika za mtihani na akarejea shuleni bila hela hizo, jambo ambalo lilimfikia naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Gloria Mwendwa aliyemwalika mamake shuleni, ambaye alielezea pandashuka anazopitia maishani.
The mother is sick. She survives on casual labor jobs, but she cannot manage to do them because of her health issues. So she just borrows food from the neighbors to give to the kids to come to school.
Nyumbani kwake mieri ya mamake Bahati Makau pakafika wasamaria wema walioongozwa na naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo, uso wake ukijawa na majonzi, akielezea ugumu wa maisha anaopitia baada ya mumewe kuaga dunia kutokana na ajali ya barabarani, naye pia akiugua ugonjwa wa kiharusi almaarufu stroke. Wasamaria hao kupitia kwa mwavuli wao wa Hope for Crying African Child wakiisihi serikali kutilia maanani elimu ya bure ili kuhakikisha wanafunzi wanaotoka familia maskini wanapata elimu.
We are also asking the government if they have any way they can continue helping in schools such that free education can be free, because education in Kenya stopped to be free when it was declared free. Some things like exams, parents have to contribute, the feeding program, which is a must.
The only solution is government making education free, totally free, especially for a case like this one. Maybe the widows, the children of the widow can access education freely.
Kulingana na takwimu, zaidi ya wanafunzi milioni 1.5 nchini hawaendi shuleni kutokana na umaskini, swala ambalo washikadau wanahisi linapaswa kuangaziwa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.